Kopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu ya.
Jiji kubwa kule Jerusalem, jiji lenye mambo mengi, heka heka nyingi za biashara.
Amen.
Yesu alizaliwa mjini, lakini watu wa mjini hawakupata habari za Yesu.
Amen.
Watu wa porini walisikia habari za Yesu.
Amen.
Ndio wale malaika aliwafuata na kuambia msiogope. Bwana Yesu asifiwe. Msiogope. Wanaoambiwa msiogope sio watu wa mjini, ni watu wako porini, ni watu ambao walikuwa wanautazamia wokovu wa Bwana, ni watu ambao walikuwa wanasema Yesu lini atakuja? Lini tutakombolewa na utumwa? Lini tutaondolewa kwenye mateso? Hao Bwana aliwajua, ndio hao akawafuata. Bwana Yesu asifiwe. Akaambia msiogope, kwa maana leo ninawaletea habari njema. Hii habari njema hii itakuwa kwa watu wote, kwa dunia yote. Ndio maana na sisi leo tumekusanyika, kwa maana katika mji wa Daudi, ndiye anawaambia sasa watu wa porini, kule mjini kuna kitu cha ajabu Bwana amefanya. Kule mjini amezaliwa Mwokozi. Kule mjini huyu mtoto hajalazwa kwenye godoro, amelazwa kwenye hori ya kulia ng'ombe. Kule mjini nendeni mtamkuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Una kila sababu ya kumpigia Bwana Yesu makofi asubuhi.
Hallelujah.
Kwa maana habari hizi zimekujia na wewe leo.
Amen.
Bwana akisema usiogope.
Amen.
Tuna kila sababu ya kumshangilia Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.